Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Was used to open the door.
Mhm.
So the weapon that was used to open the door ishapigwa picha nini nini. Na chekijua msa wa DCI ashaishika jo na mikono jo. Nashindwa ni gani hizi. Tukacheki CCTV yao, tukacheki around the time the robbery gonna happen kuna Probox ilipita. Vaf. Alafu after like maybe 5 minutes the same Probox in quotes. Kwa sababu tulikuwa tuna number plate but ilikuwa white Probox. Akasema ni hii. Kwa sababu
'Cause kuna msee fulani amekam hapo hivyo na comment, anaambia watu wamekuibia ni wale wasomekaa nao hapo.
Mm.
Eti sikiza.
Kikulacho.
Eti sikiza. Eti Robo, Ian and the guy who just happened to have traveled. Wazee, hilo kitu iliniuma 'cause
IKO NINI.
Iko
Iko Nini.
Iko Nini.
Nini.
Hii ikiwa ni the ATR episode after the robbery episode.
Damn.
So
Yeah, after the heist.
After the heist.
shit man, I think it's been close to 10 days, eh?
Yeah.
Yeah.
Those mother. Oh, eh?
Yeah.
Mm.
Damn, Joe.
10 days.
Alafu hiyo ilikuwa a lesson in shit happens.
Mm-hmm.
So nilikuwa nataka to go back to hiyo siku tubonge juu ya how we learned about this. So mi nilitoka hapa around 3:34 am on that Sunday, si ndio? Alafu nilikuwa nimejichocha, nilikuwa nimebonga juu ya hiyo time ndio like Saturday kulikuwa na ile protest. Asia kuwa na protest, kulikuwa na ile chaos Kikuyu. Gachagua versus Ichung'wah, si ndio?
Mm-hmm.
So of course nishadua hapo, nishaianalyze, alafu I think another thing nilibonga juu yake ilikuwa kuna dem fulani alikuwa ameappear on Jagero akibonga juu ya vile ati dem hafai kuacha chali cause chali ampepeti vizuri. Mpaka akabonga juu, you see you can swing. I was like, what the hell is that? So ni react nikisema hell to the no, no, no. There is no swinging.
Mm-hmm.
Swinging is for monkeys, jo.
Mm.
So nishadu hiyo 3:34, nimejipea shughuli. Ilipata kaa Arsenal imetandikwa na Bournemouth, so I was feeling down. Nikaenda nikawatch repeat ya ile show itwaga nini ile, ile Match of the Day.
Mm-hmm.
So nikawatch repeat ya Match of the Day around 4:30 hivi, nikaishia kudoze, si ndio?
Mm.
Arsenal ilikuwa imetandikwa so na Bournemouth. Alafu nikaamua wacha ni watch Match of the Day. So nikawatch Match of the Day till around 4:30. Alafu nikaenda kudoze. Alafu kile uhappenigi na kudoze ni of course sleep haikujagi immediately. So I think if I slept early kabisa maybe ni 5, si ndio? So 5 mi nimelala. Then what happens man, at 7:30 jo nasikia wife ananiamsha ati naitwa na Lamont, like my nephew now. No, I'm there assuming like this dude, man, I think I put the sound, I put everything at the right place and what. But the dude is like, hey, nini, the studio imevunjwa. Nimepata studio ikiwa open. The first thing I'm like, what? Alafu you know what happens? Like, medos na boxers, so you have to grab. Nika grab trao, nikatoka mbio. Sikuvaa hata shati. Kuna hata msee fulani akiwatch CCTV footage ile ilitokea kwa ile episode ya The Studio Was Robbed, alisema like, mwafu hiyo kitu inakaa ilikuhit because at some point ulijishika kichwa, because nilijishika kichwa. That's one of the reactions. I didn't see that I did that, but nilijishika kichwa. But one thing that you niggas don't know is vile nilikuja hapa chini. Wacha, najua a week later now I can tell you niggas about it. So si nishaambiwa like, umejua ni nini?
Okay.
Ulikuwa naked.
Nishaambiwa studio imekuwa broken into, si ndio?
Yes.
Siko na boxer zangu. Grab jeans, kuja chini. Look at what the fuck is happening here. Eventually nikiwa ile time sasa reality sha sink in that studio was broken into. I'm like, in whose jeans? Nikasema jeans za wife. So video wasaki cheki nimeshika hii. Niko jona vile jeans za dem, jo, you guy.
Ah, yeah.
Let me defend myself and be like, shit, man.
Now you're genuine about it.
Yeah, jo. So yeah,
Bado ulikaa mkifua tupo.
and kucha kifua tupu jo.
Niko shunge va t-shirt.
Mm.
Ungekamata kumevaa bra.
Sikia hii raha jo. So yeah, hiyo ika happen, alafu now it's now dealing with the reality Ufiti nikaambiwa kompyuta zikuenda, because now niko najua pia computer zimeenda, like now we are starting from scratch again, you know
Mm. Yeah.
Mm.
that shit.
Mm.
So now ni kuanza kufikiria who are the main suspects. So nikashuka chini ka niko design ya Mbavu the Destroyer, nimejaa ngori, and found the watchman from the other building, confronted them like, itakuwaje studio inaibiwa na mko hapo?
Mm.
So one of the dudes is like, I saw three people and nilikuwa naenda sala, sindio?
Mm. Mm. Mm.
Alafu nikauliza, where is this dude wa hapa? Naambiwa hayuko.
Mm.
Then I think in the process, who was the first person I called? I think, funny enough, because hii saa tunashoot na phone, siwezi angalia, but I think even before I called the landlord, the first person nilidungia ni Butita.
Mm. Mm.
Nilimdungia 'cause Butita knows the government, so niko na need like cops to get on this, understand?
Mm. Mm. Mm.
Alafu baadaye nikabonga na landlord, akaniambia niende niandikishe statement. Sijui kama niliwaambia story za statement. Nikienda hivi napata na huo wochijo, ule wochi, 'cause pia nilimdungia.
Mm.
I think after nidungia landlord, akanipatia namba ya huo wochi.
Mm. Mm.
So namdungia na ulitoka studio saa ngapi? Aya, nilitoka hii place saa ngapi?
Mm.
Nilitoka 6. Unajua studio ilikuwa broken in at 5:30.
Mm.
Yuko, ah, zizi, mi nilitoka 5, alafu nikaenda prayers 5:30. Kumbuka alikuwa amesema alitoka 6.
Mm. 6, yeah.
So that was pissing me off. Kaambia ingia kwa gari tuende.
He's contradicting
Tukaishia.
Mm.
himself.
And yeah, but hiyo ni nini, maybe other details will come baadaye, but baadaye sasa ikakuwa ni kuanza kuwa inform.
Bado. Mm.
So mulipata the news? Where did you get the news from?
Mm.
So acha nianze na mimi cause mi pia nilikuwa nimejam hiyo Sato.
Kwanza na nani? Yeah.
Yeah.
Sato was not a very good day for me because first niko nafikiri game yetu inaanza 3:30. Kumbe ilikuwa inaanza 2:30. Mi 2:30 niko kwa gari ya kwenda Nanyuki.
Oh shit, yeah.
So the first half nimeionea kwa simu. Shuka hivi Nanyuki, second half nikatafuta place nikaiwatch. It wasn't a good day. Nikaishia hivyo kulala kwa sasa nilikuwa naanza job hiyo Sunday asubuhi.
Yes.
Job nilikuwa nafaa kuanza at 6 a.m. But nili oversleep. So by around 7:30, if I'm not wrong, 7:30 I was brushing my teeth.
Yes. Yes.
Ukapiga simu. So ukipiga simu nilikuwa kwa Airbnb ingine very weird, haikuwa na nini, haikuwa na sink
Kuspit.
ya kuspit, so I had to go spit in the toilet.
Yes.
So natoka mbio cause niko na nini kwa mdomo na niko na simu yako ishalia kama mara 10, najua unaenda kukata.
Yeah.
So ndio nikaspit. Alafu nikauliza ni aje. The first thing unaniambia, unajua kamera zimeishia.
Nilisema tu hivyo.
Ulisema tu hivyo, hakuna kitu kingine. So unajua kamera zimeishia.
Shit.
Kapigwa na ile kitu au utabutwa. So nauliza zimeishia aje? Eti studio zilibreakiwa into, kamera zimeishia, ndio ukaanza kuniexplainia vitu zingine hazijaenda, but ukasema at least comp ziko sijui nini nini, and then immediately ukaitwa uende kuongea na makarao, ndio ukapatia Tush simu.
Karao. Yeah.
Nikaendelea sasa kuongea na Tush.
Oh, okay.
Ndio sasa yeye akanipatia the details vile vitu zili happen. So nikamshow niko na hii shughuli naenda kufanya hivi hapa hivi, niko nafaa kuimaliza jana, sikuifanya jana, nafaa kumaliza leo, nirudi leo leo. So wacha nione kama naweza imaliza mapema nikuje. Ndio akaniambia, lakini hata ukikuja utakuja kufanya nini?
Yeah. Like there's
Yeah, there's nothing. Ndio pia inani hit like, yeah, basically hata nikikuja there's nothing I'm coming to do.
Yes.
Saa nikamwambia sawa, tutazidi kuongea. So ndio tukazidi kukua in touch throughout the day. So niko napiga, unapiga, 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 unanipatia tu updates za vile kumeenda.
Yeah.
Yeah, so that was Sunday.
Yes.
It wasn't even a good day.
Yeah.
Yeah, because I remember hata si nilikwambiaga last time nikisema nikienda Nanyuki this time round I want to go for fun.
Mm.
Haikukuwa fun because hiyo Sunday, na hiyo Sunday ilikuwa poa. They were in there, like properly in there.
Okay.
But yeah, niko na tu video kadhaa hapo hivyo.
Konditni.
Kuna place fulani tulienda.
Yeah.
I don't know if the last time you were there, kuna place inaitwa the Coffee Bench or something.
No, we need to.
Place is nice.
We need to.
And they were in there. But saa the whole nini nilikuwa tu down.
Mm.
Arsenal imechapwa, huku tumeibiwa. It was just one of those days.
Mm.
Yeah. Okay. Robo, where did you get the news?
Mm. Hey, Sunday. What happened on hiyo Sunday?
Na ulipata news saa ngapi kwanza?
Asubuhi, news nipataje kwanza?
Mimi pia nikudungia ama?
Sisi we,
If
Mwafa alinidungia.
Yeah.
I think nilikuwa nime, oh, na Unajua Sato nilala late, eh?
Yeah.
Very late. Sato mob. Kwanza Sato nilikuwa na mapilika pilika mob. Hata hiyo Sato ilikuwa interesting. Kuna mtu nilikuwa na meet naye akadelay. So nikapitia pale KMC pale nini Landhies Road, kachukua kanyake kiasi. Nikaenda hapo karibu na Nyayo huko juu Madaraka, unaga ka Total hapo.
Yes.
Nikachill hapo for a while, nikapatana na crew ingine madem. Walikuwa karibu madem 8 ama 9.
Yes.
Wadogo wadogo walikuwa na dinga mbili. So mmoja ananiangalia, so unajua tu ni mimi ni robo, unajua.
Manyake.
Ai, but huyo mmoja nilikuwa na wakidiscuss ka we know him. So nika approach nikamwambia, hey guys, what's up? Wakaniambia walikuwa wanabishana kama mimi ndo ule mtauona kwa Iko Nini. Nikamwambia ni mimi. Tukagoteana, big up to those girls. Ilikuwa poa. Walikuwa wameenda kuona hiyo tournament. Kulikuwa na tournament ya Kenya, Australia ya ball.
Yeah.
Ilikuwa Nyayo.
Yeah, FIFA series.
FIFA series.
Yes.
So nika exit nikaenda shughuli zangu tu huko Karen, nikarudi nikapiga kawa yangu, ile Java yangu. So mpiga hiyo kawa every Sato. So nikienda kwa hao wa Junior akishalala, so napata time yangu tu alone time na watch ka movie, nikadoze ka tu hivi.
Yeah.
So asubuhi dota shaniamsha hapo akichachisha, we daddy amka. Kwa mfano peleke ni wa drop church na wakienda shughuli zingine. Then mwafa akanidungia. Kumemangwa. Na mtu unamaanisha nini?
Yeah.
Studio how?
Yeah.
Studio imemangwaje? Ati kwanza nimekumbuka conversation yetu vizuri. Alianza, Robo, acha nikuchekeshe. But sijui kama utacheka ama utalia. Hiyo ndo exact statement.
Yeah.
Ati kuna kitu uniambia nifanye na mwaga nimepuuza. But sasa ngoja nikuambie. Naonza ni nini jo? Kaniambia studio imemangwa. Kaunze imemangwa aje? Tu watu wamevunja ai how? Nikamwambia uko home. Kaniambia ndura makarao wamekam. Ana prepare watu waende kuandika ma statement. Nikamwambia acha nipatie kitu kaa 30 minutes.
Yeah.
Ndakuwa nimekam. Mbitu ndo tukaanza kuchapiana pia na Ian. Kunaendaje nini? Then tuka synchronize vile tutakaa mini drop jamii kuzi walikuwa tu wako almost ready ni wa drop. Kaambia Ian anaweza mpick West. So ndo tukam even faster. Tukikaa mwafaka tuambie bado wametoka. Kaambia nacho tupige chai mahali hapa juu nikwambia inaweza kuwa very very long day.
Yes.
Wacha kwanza tuweke kitu ndo tuko ready for the vitu zinakam. Yeah, from hapo ndo tukakam studio. Tukapata mlango imevunjwa nini.
Yeah.
Shindo hizi saa ndo gani jo? Kamenje zimeenda. Mwafu mpaka stand.
Mpaka na stand jo. Mpaka kuna zile vitu ukiandika statement sikuandika. Zilienda mpaka na ile nini ya kushikilia battery jo. Yeah. Like zilichota tu zikienda.
Rig.
Yeah.
Na but na understand kwa nini hatukuziandika because at that time Mwafu alikuwa hayuko.
Kuna vitu mob.
He was only a shell.
'Cause kuna vitu mob hata nimesahau, but hazikukuwa saa hiyo Sunday.
Yeah.
Yes.
'Cause bado Mwafa anaongea na mimi, nikaa nafikiri niko around.
Uko kejani.
Akaniuliza, ananiuliza, si umeenda ukaangalia mlango ukacheki vile iko? Nikamwambia, mi niko na nyuki.
Oh, uko na nyuki.
Oh, ulisema unaenda na nyuki. Ndio sasa akanitumia video.
Mwafu rada ilikuwa haiko hata
Haikuwa, ndio akanitumia.
Unajua ni ile shit like I will expect it happen, najua.
kidogo.
Because me, in my defense mwaga, yes, Robocop ameniambia tuseti CCTV, but I thought tulikuwa na watch. So tukiwa na watch, naangalia the lines of, tuko na a few layers of defense.
Yes.
Unataka kufind out jo mko peke yenyu. So mi nilikuwa na worry more about daytime than usiku. Because daytime kuna kuwaga hakuna watch, hakuna anyone, najua.
Hakuna OG, alafu kuna time.
So nilikuwa na worry juu ya hiyo. Alafu the last time mtu alimangwa hii area ilikuwa daytime, nakumbuka.
Daytime, man. On a Sunday.
So I was always worried about the day.
True, true, true.
At night I'm there like tuko safe. Kumbe jo, no one is safe.
Noma ni safe. Nilipata mwafu.
Yeah.
Yeye anatuambia yeye alimuonaje, but hiyo nilikam hivi nikimwangalia. Jamaa alikuwa amenikaa amevunjwa vunjwa ma elbow, ma joint zote. Alikuwa yuko.
Yeah.
Alikuwa hapa physically, but everything else was elsewhere.
'Cause me, I talk to
Alikuwa na float kwa hewa.
nani more than niliongea na wewe.
Yeah.
Yeah.
More than niliongea na Mwa.
Alafu Ian, wewe ulikuwa area gani?
Mi nilikuwa mtaa. Nilikuwa na nani? No, Saturday now. Saturday lunch hour. Niko hosi.
Yeah.
Nimeenda kucheki mzai. Nakumbuka kuna game yenu. Kumbuka, hawa watu utandikangwa ali kick off. Na saa to usi? Na saa to late kick off.
Yeah. Yeah.
Let me just watch.
Usikii nani? Ni ukweli.
Yeah.
Sio chapagwa hizo, yeah.
Yeah. Wacha ni watch. So juu ilikuwa nika process kengine karefu. We had to wait, nika stream, nikacheki. Katoka huko around 7. Around 8 ukanipigia. Because you needed to rant about the game.
Yeah.
Nakumbuka niambia, I told you, I told you. I never celebrate. Sijui nini, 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 it's too early.
Yes.
Yeah, da, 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 da. We talked for a while because pia ulikuwa unaangalia hii issue ya showman ni what time itakuwa maybe good.
Yes.
And nikakwambia we can stick with maybe Sunday jioni, but it was up for debate. So mi nikafika kejani, nikadoze around 4, because I think Friday sikuwa tumelala sana. Friday tulikuwa, I don't know where I was, but I had sikuwa na enough sleep. So now what happens ukilala mapema usingizi inaisha haraka. Nikaamka around 4. Nakumbuka, Mufa alikuwa amenishow The Boys imerudi.
Yes.
Nikaanza kuwatch The Boys.
Oh, the boys uko sharudi. Oh, okay.
Was it that week?
Damn.
Was it that weekend?
Yes. I think.
Yes, ilikuwa that weekend.
Kuna the last show tulibonga, tuko tunachanua sejua The Boys ira iko ina
Ilikuwa ukaniambia there are 2 episodes. Yes.
Yeah.
react. Yes.
Nikakumbuka, nikajua this is the perfect time. Unajua ni ile unataka kuwatch tu kitu uninterrupted. So nikawatch, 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 nikaona 7 imefika. Mjuni akiamka sitaweza kugo back to sleep. Hata nilete nilale. So nikasema, wacha nilale before kamke. So I slept at around 7. So me by the time naamka na noises za kejani, 'cause I think wife alikuwa na prepare kwenda church, so ameka gospels kwa keja nini. Nikaamka nikacheck phone, nikapata missed call ya wife wako on a Sunday morning. So I mean, that's around 9:30. So naona 8 something, I think 8:38 alikuwa ametry kunicall. So I call her. Naza, hey, mambo? Niko poa. Naza, oh, nimekuamsha. Oh, umeamka saa? Yes. Oh, nilikuwa nakuambia umeibiwa. Tumeibiwa wapi? Si studio, ati studio. Nini imeenda? Ati cameras, hakuna cameras. So unajua nimeamka tu saa hiyo nashindwa, okay, what am I processing? Niko like, and ni cameras tu. What time? Ati around 5. Kuna mtu alisikia neighbors commotion.
No.
Yeye akasema something about she might have heard about a commotion because you amkanga nini mbele.
Add something.
Akaniambia she had something, but akafikiria tu ni vile tu unajua hizi mamilango mob za huku ni machuma chuma, so you can feel neighbor akifungua.
Yes.
I go like, god damn man. Namuza surveillance ina show, but it's not conclusive. And Mwafako kaniambia nabonga na huu, nabonga na makarao at the time. So next ndio nikacall, nilikuwa najua Zaka yuko, because Zaka tulikuwa, I think the last thing tulishoot, akasema vile anaenda Nanyuki, even told him like, we enda urudi Sunday.
Yes.
So nikacall Robo. Robo akaniambia mlikuwa mmebonga na yeye. So nikasema, wacha tu nifike, like we just figure out what.
Yes.
So wife aliona tu within like 20 minutes nimeishia, I'm out.
You're out.
Sijavaa nguo za kwaya. Shanga rada ni gani?
Yeah.
Nilimwambia studio imeibiwa. Hiyo time hata sikuwa nataka kuexplain vitu mob. Nikamwambia we'll talk baadaye. So ndio tunafika hapa, nikaget nani Lamont editor.
Yes.
Alikuwa hapo, so tuliingia na Robo. And then sasa wewe, I think you were just from Makarao kwa statement, and ukashuka, and then we had to Like see whatever.
Yes. Yeah, tulikuwa tumeambiwa.
But yeah, I think your time ulikuwa ushaanza ku calm down kiasi, ulikuwa numb, but ilikuhit sana. Fast forward to evening sasa, tumeenda hizo maraundi, tuko Nyashinski Mwafa kaingia.
Yeah, hiyo time ndio ilinihit kabisa. But tuongea hapa katikati 'cause ile shit ya when it rains it pours.
Yes.
So of course, nini, a big shout out to nini, yo place, yo Akila police station iko. So ile kitu amjui ni vile umekumbuka vile landlord aliniambia ati alinipatia namba ya wochi when I was asking this dude like, what time did this happen? So I called the dude and ile time nachapa kona ya kwenda kwa hiyo nini, ile kuna ile chuo ni ya CID, eh? Mi unajua naassumingi ni police station jo. So nili drive tu mpaka huko ndani, nauliza, "Hey, nataka kuja hapa kuandika statement." Naambiwa, "Hiyo si police station, there's another police station." So sasa ni kutoka nje kwenda hiyo Akila police station. And I remember I found like some lady wo mother alinibamba sana because the first thing that she did was ask the question, "How did this happen? How did this happen?" And then I was like, this dude, because I was with the wochi, he should have been at work. And her tone just changed immediately, like ile najua like telling him about failure, like you are the first line of defense, unajua hivyo, before padlock someone has to go through the watch. So nini yake ikachange, akaniandikishia OB. Nilikuwa OB number 8, mpaka nashindwa at like 7 something am, I'm OB number 8. What has been happening between midnight to right now? Nacheki. So akaniandikisha hiyo. Mambanga fulani wakakaa hapo, walikuwa kwa ndai, wakasikiza hiyo story, alafu wote wakaanza kusema hii lazima ikuwa an inside job because it makes no sense for this to have happened the way it happened. But then eventually ikakuwa like wanangoja the karao on duty. That's the time nilinotice kuna kuwaga na story kama hiyo, like kuna karao fulani on duty. Alafu karao huyo alikuwa naitwa something Kariuki, is it? Because it's not inspector, ni karao tu wa kawaida upiga patrol, but something Kariuki. So huyo akakuja, alafu akasema wanangoja ndae yao ikam, lakini si lazima, kama tunaweza ingia kwa yako tunaweza enda. So tukaenda. Vile tu tulishuka na yeye ukarao, nilinotice ni najua kile anafanya na si ati ni DCI. First of all akasema tushuke tuende tuangalie studio. So tukashuka, tukakam, tukacheki, nikamwonyesha CCTV kwa pale, but ina capture just a few seconds 'cause I didn't expect shit to happen, so it's not supposed to capture the whole whatever. So ukijua jo Google Nest Premium jo, it's only $10 a month.
$10 a month, yeah.
But when you don't expect shit to happen, you don't pay that. $10 becomes too much, you become economically, unajua. So akaicheki, alafu akasema tushuke. So kitu ile ni jazz ni tukishuka alikuwa naangalia tu CCTV, ananiambia, "Make sure umeangalia hii CCTV, make sure umeangalia hii, make sure umeangalia hii, make sure umeangalia hii." Tunacheki. So tunatembea naye, tukatembea naye, tukienda ni kama like on the right side, tukacheki hizo ma CCTV zote, then tukatembea naye tukienda on the right side. Alafu hii time yote tunangoja DCI. So washadungia DCI. So after some time ndio raya za DCI zikatokea. Kuna ule head detectives, unajua, sitamtaja, akatokea na ile jina yake, alijiintroduce, nikashindwa ni gani hizi.
What's going on here?
Yeah, jo, yeah. So alijiintroduce, nikashindwa ni gani hizi jo. Alafu yeye mwenyewe akasema tukuje. So ye kukuja DCI, kitu funny nao ni walikuja kaa wasi wawili, and then afterwards they just come, a lot of them kuja like, so ashakuja wakiwa wawili, alafu kukaa kidogo mwingine akatokea, kukaa kidogo OCS akatokea.
Yeah.
OCS kwa nilikuwa najua OCS wa hii hiyo Akila ni madha fulani. So ye ashatokea. Hata at some point aniambia mtoi wake waga ni a podcaster. So yeye hata time mtoi yake amemdungia, namwambia ni aje, unajua iko nini kumebrekiwa, iko nini, akiwa msana najua jua iko nini, nacheki. So they had that whole conversation, but hii time yote I think kukaa kidogo ndio mother forensics pia akakuja. So kukuja na ile ni lab coat, piga piga picha, akatuambia tutoke sisi wote nje, akapiga picha. But hii time najua kulikuwa na the weapon that was used to open the door. So the weapon that was used to open the door ishapigwa picha nini nini, nachekijua msa wa DCI ashaishika jo na mikono jo, nashindwa ni gani hizi jo. Ndio msee aka explain, akasema hii haiwezi kuwa na fingerprints 'cause iko ilikuwa like iko, what is it, si smooth.
Oh, ni zile coil rod.
Yes, iko coiled nini. Alafu anasema sawa, we can test it for DNA, but against who? Nacheki. So that's akaihandle tu kiraya. Of course majua hawezi fanya kitu kama hiyo. Kaihandle kiraya, akaiweka hapo. Alafu I think tukabonga kidogo, ndio akasema baadaye itabidi ukuje uandike statement, nacheki. So I think around the same time ndio nyi mlifika kaa wako hapa hao wote, kusaa sikumbuki hata.
Ah, tulikuwa toka.
Nyinyi mlipata kama washatoka.
After ushatoka maybe from the statement now.
Yeah.
Huh?
Zi statement hatukuwa na
Tulienda na
No,
statement, tulienda
statement after.
after wametoka ndio sasa
pamoja. Oh, nyinyi mko
After wale wakila
tulifika.
nafika.
walitoka ndo tusi tukaingia.
Yeah. Oh, so mkiingia mlikama pama?
Si tulikama hapa.
Si tulikuja hapa tukapata nani? Nikapata editor akiedit your reaction.
Oh, because I decided to do like a quick reaction.
And sasa hapo ndio tuna go through the CCTV. Tukua kwa njia nilikuwa naambia Robo like it's good like there was no one kwa studio, because you never know, maybe hizi vitu wametumia kufungua
Yeah.
Funga mlango.
mlango wanaweza zitumia pia kukumaim.
Yeah. Kufungua jo.
Mm. Mm.
Yeah, kufungua
Yeah.
Very true, very
To see what you're thinking.
Yeah.
Yeah.
But umepoteza kamera na dignity.
Yeah. Yeah.
very true.
So yeah, I think that was the fact that no one was harmed in the process was also a plus.
Yeah.
Yes.
Because you know, unaweza maybe you might regain hizi vitu baadaye,
Yeah, that was
Mm.
but right now unajua you can't replace your ass, man.
A life jo. Life ama hata umeimiwe.
You can't replace your ass.
Eh, manze ujipate uko na ngeu hapa hivi sijui macho moja ah.
Yeah.
Very true. 'Cause mi reaction yangu kitu ya kwanza hata niuliza mwafa, tungeniuliza uko poa.
Mm.
Unaona, hiyo ndo unajua, hiyo ndo waga reaction ya kwanza. Nimi waga tushafundishwa are you okay?
Mm.
Hiyo kwanza, alafu jamii wako aje second.
Mm.
Unaona, ukiestablish kila mtu uko poa, then now ndo unaingia kwa property.
Mm. Mm.
Unaona, to me walikam wameturudisha nyuma.
Yes.
Mm.
Yeah.
Wameturudisha nyuma na itatutake a lot of time ku recover.
Yes.
'Cause wameturudisha
'Cause hata last week hatukuwork jo.
Mm.
last week yote hatujapiga kitu,
Yeah.
Mm.
Yeah.
unaona. So sasa tuko na mafone tunapambana nazo, which is good.
Yeah.
But kitu moja muhimu hata hiyo nimesema, property can always be recovered.
Yeah. Yes.
Unaona, that's why saa zingine tuambia mtu ukirobiwa hata do not resist, wapatie waende.
Mm.
Property hata kama uli spend 10 years kuiget, utaspend another 10 years kuget ingine na kurudisha nyuma, but utarecover.
Mm. Mm. Mm.
Kitu moja majamaa walifanya, walikuja wakachukua all the hardware iko hapa,
Mm.
Yes.
but walisahau kitu moja muhimu, ile wakuchukua the software.
Mm.
Yeah.
Na the software ndio hizi hapa.
Yes, yes.
Mm.
Kama ni mtu alikuwa, mi nasema if it was another podcaster alikuwa jaribu kuturudisha nyuma, software bado iko, bado tutaendelea.
Mm. Mm. Bado iko.
Hata kama tutaomba mtu iPhone 3 la kitambo tu record nayo,
Mm. Mm.
Yes.
tutaomba, the software is here.
Mm.
Kama ni mtu ana agenda yake political ama nini, alisahau bado the software is here, bado tutakuwa hapa.
Mm. Software bado iko.
Na kama ni thugs tu ma thugs tu hapo walichochwa na mtu wakapanga kukamkumanga,
Mm. Mm.
Yes.
we are still here. But kitu mimi nawashua, watabambwa, tutawatafuta.
Mm. Mm. Za mwizi uwaga 40.
Yeah.
Bro, wezi manga malirobo yuko nutembee mwafu bana, hii tutakushika.
Alafu unajua, yeah.
Hii lazima.
Alafu unajua story yako ya robo ya software ni interesting juu ya kitu moja.
Mm.
Unajua they can rob the hardware plus the software.
Mm.
Because wakikuja kwako uresist, wakuseti nini ya kichwa, upate brain damage, hata ubaki, you can never recover.
Mm.
System haiko.
Mm.
Because they had weapons. Unajua hizo vitu zilikuwa za kuvunja mlango na pia ni weapons in themselves.
Mm.
Alafu sasa nakumbuka, unajua ile nikiangalia ile footage sasa nao kuna regrets. Because kitu moja uhappenigi human, kuna kuwaga nayo kitu itakuwa instincts. So kuna times muwachaga light on for no reason, nakwaga tu ndio nijifanyisha kuna mtu hapa ndani.
Mm.
Understand?
Mm.
But hiyo siku somehow niliamua kuzima lights zote. Nilizima light ya editing, nikazima light ya kitchen, nikazima light ya ile place ya laundry room. Unajua hizo lights zote zile zinafanya msee feel like there is something happening here.
Mm.
Because I always say if I'd left the kitchen light on, sura zingeonekana, because ingebidi wapite hivi, so light haingekuwa night vision.
Mm. Mm.
We could have seen the faces, we could have seen what.
Mm.
But it's just one of those things where you never think it can happen. So that, but pia another thing ilikuwa like a big shout out to Iraya, because ingekuwa bila robo kusema kuinsist on CCTV, inesta ingekuwa, so there'd have been zero evidence of whoever showed up.
Mm. Mm.
Sasa tungekuwa tuna work with zero.
Zero.
Hatujui watu wanakaa ngapi, yani walikuwa ngapi, hatujui walikuwa wanakaaje, hatujui walikuwa.
Mm.
So at least that happened. And another thing is when they were planning, they didn't expect that.
Najua hivyo ziliingia hey, hii kitu itoke. But sasa uzuri wa hii, hata wangeenda nayo bado ingekuwa online, 'cause hiyo inachukuaga activity. Like if there's nothing happening, haifanyi kitu yote. If there's something happening, inachukua. So but vile umesema tu, at least hawakuchukua software, so we are there.
The podcast continues with our sadness and everything, but we are good.
Yeah. So baadaye sasa, what happened? So sinishaandika state, nini, nisharudi hapa nikachapa ile reaction video, alafu I think by the time ulikam nikasema ni aje situishie, hii naenda hii round ya kuandika statement, si tunaweza fuatana. So tukifuatana, kumbuka the previous day, like a few things had happened. Like on Friday ndio nilianza kupaka rims zangu, sindio?
Oh yes.
Niko nimeget mse fulani anispray rims. So akispray rims hakumaliza. So nakunga nikiambia, nika joke na au mawochio hiyo side ingine, nikaambia like, hey, mkicheki mse wote amepita hapa na taya nne, jueni that taya ni zangu.
Ni zako, eh.
Yeah.
So when I told him that, yani I told them that it was a joke, sikuwa na jali juu ya nani aliinsist niziingize ndani.
Mimi.
Yeah.
Hata we commented because they were somewhere kwa hallway
We comment una tukitoka.
Yeah.
Mi
and we were paranoid.
Nikamwambia
nikaambia Mof ni aje tuzibebe.
sasa nyi mulibeba.
Mof akaniambia hizi vitu ni mzito.
But unakumbuka mulikuwa mmeringa tukitoka tukwambia jamaa tutakuwa comfortable hizo rim kizieka ndani.
Yes.
Mpaka Ian tukidrive sasa wakumbuka tukidiska kasema ama jamaa ihope wabebe hizo vitu weke huko juu.
Tukastop. Yes. Tukasema tulistop.
Nilitry kuconvince Mof.
Yeah.
We tukaangalia the premises before hata we to drive off. Tukasema, ah, pana, this doesn't sit well. Nikasema hata ukumbuki nikisema ama hizo vitu zilale studio ndani.
Exactly. Yeah.
Just there was just a feeling.
Oh. So mlirudi mkazirudisha?
Zizi, 'cause kitu moja juu ya hizo sinajua ni hizo rims ni like zile zilikam nayo, so ni
Zilibaki hapo. Yeah, 'cause the next day niliziona. Ni heavy.
Yes.
heavy as fuck.
Yeah.
Alafu pia hizo taya huwaga zile zinaitwa run flat pia zinakuwaga heavy as fuck. So unaishika hivi, hata kuifikisha tu hapo ni shida. So tukasema like, ah, so that's why nilienda nikaambia hizi raya, ukiona mtu akiroll, joke yangu ilikuwa ukiona mtu akiroll taya, jua ni taya za.
Yes. You see them rolling.
Alafu we left it at that. Fast forward to Saturday evening. Saturday evening, so uboy ashakuja, 'cause hiyo time I think alikuwa ameseti primer. So amekuja sasa akazispray, alafu after kuzispray akaziseti all the coats that he needed to do. They look good. So now it's time to put them back in the car. But another thing that nilibaki nimeweka ni anti-rust kwa hizo vitu zinaitwa brake rotors. But after ziseti anti-rust, you're supposed to use something called a heat gun kukiwa hiyo nini, ndio hata 'cause hiyo area will get very hot, ndio nini isimelt. But I think I needed to use the car on Saturday night. Did I want to use the car on Saturday night or something? But okay. So tuliweka, we just put back the tires.
The tires.
So now, of course, whatever happens at night happens at night. So the next day nikadrive vizuri, nikaenda kwa police station, nikaandika hiyo statement ya kwanza, hiyo akila. But now CDCI wakakama wakasema DCI headquarters ni wapi? Ni Lang'ata police station. So tu Robo akaishia na nda yake, alafu sasa si tukakuwa tunafuata na Ian. So tukidrive at some point, wacha gari ianze kushake jo. Gari ina shake. Sasa unajua ile when it rains it pours jo. Ina shake, nashindwa what the fuck is going on. So now I'm dealing with a theft. I need to write a statement and I'm like, hii gari haifai kuwa inadu hivi. So of course tukaingia vizuri hapo, inaitwa nini, Lang'ata, tukaandika statement. I forgot about the car shaking. Andika statement, tukakaa hapo kidogo. Alafu mnakumbuka sasa tukirudi tukaambia tu Robo tena, tuko tunakufuata ama ulikuwa unatufuata?
Hiyo time hata Robo anatupigia simu. Kwa sasa hii noise ya gari imetudestabilize.
Yeah.
Tuliacha Robo without knowing. Si tuli drive off.
Tuma. Hapa
Robo alikuwa
After statement.
waliniambia after
after statement
Yeah.
statement mulisema mnaenda kuweka hewa, si ndio?
tuliacha Robo stenje. Tuliacha
Oh.
So nikaona wacha tuweke, wacha pia mimi nisimame hapa. Nilikuwa naongea na jamaa wangu mwingine, nikimchapia, juu tumemango. So tunaongea, sinaona mkiekewa hewa kidogo, sijui nilienda kufanya nini hivi.
Oh, tulikuwa cha kwa peti.
Nikiangalia nashindwa majamaa wamepita hapa sana. Unajua hata wangekama wanipige titi tuwaende. Niggas na call, watu wameenda.
Oh, hiyo lakini hiyo najiblame tu, ni mimi tu, sikuwa kwa hiyo right mindset.
Wameniacha rani. Hiyo inaeleweka.
Yeah. So sasa Si after tuandike statement, saa tumetoka Lang'ata Police Station, gari bado ina shake. So nikajiconvince hii lazima ikuwe ni story na fuel, sindio? Ah, si fuel, like tire pressure.
Pressure.
Tukaenda pale tunacheki tire pressure zote ziko sawa. So what's the problem? Sa ikabidi nidungie ule boy alinifanyia hiyo job, nikamwambia, hey, ni aje, si ukamu nichekieni ni 'cause naona iko na shida. Kumbuka I still have to deal with hii shit ingine, but pia huwezi tembea 'cause you need the car. Hauwezi tembea na gari na shake. So yule boy akikuja ana notice that yes, vile the fact that nini ya kukiwa vizuri ilienda piki affect nini zenyewe. So now we had to remove like two of the, what they call, ni lock nuts ama ni lug nuts. So saizi nimekuwa nikisurvive hii time yote, nimekuwa nikisurvive na nini tatu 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 ya hii all this time, 'cause sikuwa na time ya kusettle and I needed to keep moving. So that's another thing that happens. So when shit is happening, shit is happening. So now another thing happens that the plan was to, hiyo jioni tulikuwa tunafaa kusurprise my wife na stori za nini, za kwenda, ilikuwa ni Nyashinski. So now I'm thinking, of course now there is no time for a surprise. So naambia wife like, ah, hii kitu mi nafaa tu kuicancel. Yeah, na insist, no, you need to get your mind clear and you can't stay in this environment because there's nothing you can do about it. But unajua time mtu feel ni kama Superman, una feel like there's something I can do. Unajua there's something. Alafu kuna zile pia regrets zile you have at the same time. Regret number one, robo kuniambia CCTV zinahitajika. Regret number two, insurance. Udemo insurance, nakumbuka after, because alinisaidia kupata, which insurance is this, kuna insurance fulani nichukua, I think inaitwa whole life insurance. So whole life waga insurance fulani you pay for 10 years, then afterwards you stop, and then if anything happens to you, familia ina benefit, sindio? So aliniuziaga hiyo. Alafu nakunga nikimwambia another thing that I want is I want this, what is it called, I want to insure everything, acheki, because I think ile time alikamigi ni udem anaitwa Mabima. So vile alikuja, one thing I was like, oh, these things are so expensive, you need to insure them. So I was like, yeah, we need to insure. So kuna siku nishamcall kwa like, unatumia mtu wa insurance, mtu akuja nini, unajua akaniambia nini? What are the serial numbers? So kuna time nimeambia Ian, hey, tuna need kuandika serial numbers ya hizi vitu ndio zikuwe insured. But of course what happens, it's not urgent. So tukasahau ile, tuandika nini, serial number kesho. We forgot serial number. This is like close to a year ago. So hakuna kitu iko insured. So now vitu zimeibiwa. The reality of what if I'd insured all this shit, because I think insuring everything, computers plus hizo cameras, ilikuwa ina come to 15K, you know that, or just above 15K, kila kitu. So try to imagine everything is gone. Now you're there thinking like zile regrets, like why no CCTV, no insurance, no, yeah. So I think ilikuwa inanitandika sana. Yeah, that afternoon was a tricky one.
Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wase wako US, najua na wase wangu wako US jo, kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code IKONINI. But saizi wacha nibonge na wase wako Europe na pia nibonge na wase wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi natumia promo code IKONINI so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code IKONINI. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini.
Ile, yeah, unashindwa like
I think also pia like jioni now, 'cause tuko kwa event tulifanya blunder ukaingia Twitter. Unajua Twitter, comments za Twitter zinakuanga unfiltered. So of course hapo nikaona nini, like there was, I don't know what you had posted there, I think hiyo kitu sasa now it was news ilikuwa na everybody, because hata vile tu tuliingia hapo mmeweza fikiria tumefiwa, ikuwaga pole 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 pole, hey, niache poleni, hey, niache poleni. Unajua ni kama mtu hii akianguka, Uangalie the other side.
Msukuma hatalia.
Yeah.
Lakini ukianza kuambiwa, iza jo, iza jo, there's something that mwili inafaa kurespond.
Yes, it makes you emotional.
Sijui pain huongezeka ama the magnitude ya whatever you're suffering from inaongezeka.
Yes.
So I think hiyo tena pia kuwa hapo it was okay because you enjoyed the show, but also wasee kuambia ni aje, poleni poleni poleni, draws you back to the scenario.
Yeah, it draws you to that shit. Yes.
So yeah.
But mi naweza sema siku ilikuwa rough. Wajua shit ya sijui acceptance. So vile nilitoka nilikam nikadu video fulani about anger, 'cause I was angry nikiwa hiyo time nikiwa kwa hiyo show ya Nyashinski, 'cause like nacheki wife sasa hawezi have fun. Najua her she wanted hiyo niende hapo distraction.
Yeah.
I think hata alikuwa ananiambia vile wali I think alikuwa ameconsult pia na Ian, and I think the wife, everyone ilikuwa like this dude akiwa kwa ile, yuko kwa ile environment, it's good for him. So I'm there, of course una enjoy for some time, then that shit hits you. Ah, damn, damn. So by the time narudi nimejam, nikama like wacha nifanye tu hii video fulani nikirant.
Always does.
So did the ranting video, felt like it was good, went somehow nikalala. Then the next day, that's when now it hits you vizuri. Alafu I think ile time ilini hit ilikuwa juu ya optimism ya ira. Kwa sasa tushago, wacha ni skip tena, tuta rewind back, but tuta ni skip tena ile tusha Monday tulido a lot of walking around CCTV and doing what and what or not. Then jioni tushaenda, but tuta rewind back to hizo time za CCTV. Tushaenda kahawa place fulani hapa inaitwa Caravan. So tukiwa hapo Caravan, sijaiona a more optimistic dude than Robo. So hii dude iko optimistic tu, iko zile za, hii kitu jo, hii kesi itakuwa solved, hii kesi itakuwa nini. So time you that shit was making him even more sad jo. But like it's a good thing, but it makes you it like it inika inafanya una deal na ile reality ya shit happened, and it's shit that I think the human brain working like I could have done something different. Unajua hivyo vile msa ujiambiaga. So that was it. But sasa tukirewind to inaitwa nini, tukirewind to Sunday kidogo, kitu moja nimesahau.
Monday.
Niliambia wase nilipigia Butita.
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 So Butita I think baadaye akanirushia namba ya best yake Karao, kaniambia bonga na umse. Alafu unajua unajiambia hata nikibonga naye itanisaidia na nini, but then something was like, ah, let me just call this guy just for the F of it. So nikamdungia, hakupick. Alafu I think at sometime nikamdungia tena, hakupick. Alafu I was like, ah, akwende, najua si lazima nimbembeleze. Then eventually I think after the second call he calls me like after 30 minutes and he's like, hey, unajua kesho nitapitia tucheck check ni aje. So now alipitia now the next day asubuhi. So akipitia the next day asubuhi kabla mkam, one of the things ile alifanya ni tuende round the same places that alikuwa amesema CCTV angaliwe. Tukaanza kugo to hizo places. Like one of the first places we went to was a hospital. So tukiwa kwa hiyo hosi tukacheki CCTV yao, tukacheki around the time the robbery gonna happen, kuna Probox ilipita vaf. Alafu after like maybe 5 minutes the same Probox, in quotes, kwa sababu tulikuwa tunaona number plate but ilikuwa white Probox. Akasema ni hii, because what happens is hiyo Probox ilienda ikasimama, na put kusimama in quotes, mbele ya hii building. So now why is this Probox making two whatevers? So that happens. So that's the first CCTV that we see. So now it's let's go to, tukaenda kwa hii place inaitwa nini, tukaenda kwa now the coffee shop to look for CCTV. Tukaambiwa msee iko na password, 'cause kuna password, hayuko, kujeni baadaye. Alafu sasa ni kuenda kwa machuo. Tukaenda kwa chuo ya kwanza, tukaambiwa huo mode ana teach, kuna mode ana teach, sindio? So tukuje baadaye. Alafu tukaenda kwa the next jo, tunaambiwa hii chuo ti nini ziliisha jo, tokens ziliisha jo, so CCTV haifanyi. Sikia hiyo nonsense jo. Alafu kuna place ya a dental clinic. Dental clinic akwa like umsee ule msee anaweza onyesha the doctor is handling some patients, so he can't do that. So what's the next place that we go to? We go now to the other school. So hii chuo moja iko kwa both sides of the streets. So we go to the other place and we see some CCTV. So kwa hii CCTV ingine, kumbuka kwa the first CCTV nini, Probox ilisimama. Kwa hii second Sigara. Azi, no, not even that time. So the hospital wameset time yao to the right time, so whatever you're seeing is happening at that time.
In real time.
Real time, yeah.
In real time. Hii place ingine si hatujui that sisi tumeenda kutafuta the same time. Gari tunaona sile gari tuliona ile time ingine. So we are there wondering like, what's wrong? Then in the process tukaangalia time hiyo CCTV inaonyesha it's right now, tukanotice it's some minutes ahead. So now it's starting to rewind back to try and see ile time. Tukifika hiyo the right time, tunaona ile Probox ilikuwa imesimama ilipita mbio, haikusimama. So now like, what had happened with this other time? Kumbe ile footage ya wale wase ilikuwa ina freeze.
Oh.
So you see, so now it's back to square one. Ilikuwa like very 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 interesting. So sijui nyinyi ilihappen aje, because I think around the same time ndio msee wetu pia security akakuja.
Yes.
And big shout out to yeye. I think we should one day have a conversation with this dude, because then when it comes to security he understands the thing. But nakumbuka, I don't know what happened, but how did we end up finding ourselves? Because tulianza kupiga maraundi tena tukienda kuangalia ma CCTV. Nini ili happen? Like what? Sijui, I can't remember what.
Mi nilikupata sasa nao, I think nikupigia ulikuwa kwa one of the schools. I think hapo mahali sasa ina nini?
Inaonyesha real footage, but with messed up time.
Inaonyesha the real footage but with messed up time. So I think mi niliingia nikampata nini, ukaniambia check if there's someone hapo hivyo nini. So tukakuja naye hapa, so we just started to see maybe how we can maybe in future tunaweza ji safeguard aje.
So hiyo Monday mi nikikam, that's the time I came in, like much later maybe then.
So that's the time. Yes. Yes.
Na nikawapata hapo.
Oh, okay.
Yes. That's the time I think ulikuwa somewhere in Thika Road. Yeah, yes, you were on your way.
Oh yeah.
So hapo ndio sasa tuka nini, ukanishow there's something yenye alikuwa anataka assistance, na since yeye anajua maneno za hizi surveillance, akuje.
Akuje.
So nikamtuma that way. Then Robo came. Robo came and then sasa ndio tukaanza kwenda hizo maraundi and tukamaliza hizo side za nini, za the cafeteria.
Oh. Yeah, 'cause that was also very interesting. Hiyo story ya kwenda kucheckcheck hizo places. Kwa sasa tunaenda, yeah,
Ilikuwa ni shughuli.
Kwa ni shughuli.
Ilikuwa ni shughuli kwa.
tunaenda bila karao jo.
Usahau tulichapia shughuli mpaka 8.
Yeah. 8 p.m.
8 usiku.
Yeah.
Mpaka 8.
And a big shout out to the people who are cooperative, man. Because a few, kuna huo doctor wa hiyo dental clinic alikuwa cooperative, alitusikiza, najua.
Yeah.
Then tulienda hiyo restaurant inaitwa Caravan. Hapo pia walikuwa cooperative. Like at the beginning I think walikuwa na some form of resistance, because tumeenda pia na karao hapo before, like huo DCI, and wakasema hakuna stories za password. Then baadaye I think they just decided kutuita.
No, nakumbuka we just went back there. Nakumbuka ukisema whatever you want us to eat, tutakula.
Where we will eat.
If you have to eat
Just let us see.
You will eat, no, but hizo but ni ukweli hizo ma CCTV mob, si kila mtu anaweza access.
here. If you have to eat here, tukule. Yes, of course.
Lazima kuwe na watu authorized kuzi access.
Yes.
So kama hiyo at your restaurant wakituambia, mi niliwaelewa, but nikajua hawa hawatakata.
Yes.
Unajua kuna tu vile mtu akuambia wacha tungoje the person in authority.
Yeah.
But wanakuonyesha ndio hii. So kumbuka walituonyesha, tukaambia wacha the person in authority akikam, then baadaye waka
Yo kahala.
iko
Yes, so nakumbuka hiyo time pia tukiwa hiyo hapo jioni tukikunywa hiyo kahawa. Hizo ndio vitu saa baadaye una notice like umeenda ukaitisha kahawa ukaambiwa half is this, full is this. So ukaambiwa half is 320. So nafikiri jo full ni 640. Sikutaka kujua hata kujua full ni pesa ngapi. Kwa hiyo time niko na stress yangu. So nikachukua half yangu ya 320 hiyo kahawa. Wacha nirudi hapo nikiwa more focused. Na chiki half ni 320, full ni 3, I think 350, not even 370. I was like, shit, give me the full. Unajua? So
Go, wait a minute. Ulikuwa umeitisha nini wewe?
yo cappuccino.
Cappuccino. So unaona mof ni ngati. Cappuccino haimaanishi ati ile ndogo itakuwa hivi alafu kubwa itakuwa double the size. Wagani ile inaweza kuwa same size, but ile the amount of
Ni same, but now the amount of cream.
Hiyo kahawa yenyewe, uzito ya hiyo kahawa
Eh. Oh, so hiyo 350 itakuwa the same tu.
Oh.
Mi niko na simu ni ya bigger cup.
itakuwa the same cup but itakuwa a bit heavier.
'Cause nilikuwa nacheki Ian with a bigger cup nashindwa.
No, yeye alikunywa kitu tofauti.
House coffee.
Mi nilikunywa hot chocolate.
No, nilikunywa hiyo nini?
Unajua mi wewe ulikunywa
But mi kwa first time yangu kuwekewa hizo patterns, sijui ma leaves, the two heart shapes na nini.
kuna at some point itakuwa kubwa, but
But it was the same. Nilikunywa the same as Mwaf.
Hiyo siku ya kwanza. 'Cause majuzi ndo nilinotice cup yako ilikuwa much bigger.
Yes, nilikunywa the same.
I was there like, shit, I need these dudes whatever. But maybe tukitoka tukiacha hiyo, tukigo back to security, I don't know ni siku gani ile Robo alikuwa ananibongesha afu akaniuliza like, "Dude, do you have a weapon in the house?" Alafu ikafanya nikafikiria jo.
It was ni Sunday. Ni hiyo Sunday tukitoka kuandikisha statement.
Yeah, ilikuwa the same Sunday.
Ilikuwa Sunday ama tukikunywa
I think ni
Ilikuwa Sunday.
kahawa?
Monday. I think ni Monday sasa.
Haikuwa Sunday.
Monday, 'cause tuliongea.
Sunday sikuwa namuongelesha vitu mob 'cause mi naelewa hizo processes. Alafu si nimekuwa nimeongea na boy wangu anajitaga OGW. So OGW akanambia please mpeleke through the processes, 'cause ni psychologist top. So kwa tu hakuna vitu story mingi tukuache, 'cause Mwafa alikuwa na grief.
Yeah.
Hata zile nini zilikuwa watu walikuwa na ngoja kuna video next na nini, watu walikuwa na ngoja 'cause kuna mafans wengi waliniambia Robojo, hold the bro, kwani wewe uko wapi?
Yeah.
Zaki uko wapi? Yani uko tukwambia tuko ni vile sasa sisi tunashughulika area zingine, unaona, na tuna kitu ya kurecord.
Yeah.
So Mofa alikuwa na use phone yake, unaona. So at least hii phone kubwa ya kitambo inatusaidia, tuko wengi, unaona.
Yeah.
Hizo alikuwa gatu hapo, tukwambia wacha go through it.
Yeah, so I think weapons mlianza kuongea just before ni wajoin hapo nje kwa stairs.
Monday, si ndio?
Monday.
It was
Monday.
Monday jioni.
Monday.
Tukikaa hapo hivyo.
Yeah. Ninja aliniuliza jo uko na weapon gani? Hiyo time ndo nikafikiria nikanotice. Yes, a lot of us take ish for granted. Like a thief akishow up na weapon kwa keja yako, wewe mwenyewe una weapon.
Yeah.
So you can't even defend yourself in any way. And it's not about sijui what ama what. It's just about, I think in life tunafaa ku work around pia na the principle of shit happens. So since shit happens, lazima ukuwe na kakitu fulani.
Be prepared.
Ili hata vile ushanusigizi raya kwa mamtaa mtaa waga zinaingiza mkono zikitafuta padlock. Unafaa ku at least na nyundo utatandika hiyo mkono mpaka ifure ishindwe ku.
Yeah.
Like you have to have something to yeah.
That I can say I have. Because me waga, hata nikitoka kwa nyumba ma landlord waga wamejam tu na mimi.
Assassin.
Because I have to put nails in the walls. Yani kuna vitu mingi mi huhang kwa walls.
Yeah.
So niko na hizo wall nails and the hammer.
Oh.
Maybe not big enough. Maybe I should get a bigger one.
Wewe unawahama kwa wall, eh?
But mi niwaambia tu nini yangu ni hiyo moja ya it's like on some suicide shit. Maybe now when you start calling me a terrorist, maybe I am. Me, I'm on some suicide shit. Ukikam kwa nyumba yangu, if I have enough time, especially nisikie sijui kuna commotion kwa mlango, mi ni gas, mtungi ya gas tu ndio natoa nitaweka hapo hivyo. Na nifungue hiyo gas. So utasikia tu sshhh, alafu harufu ikugonge. Moment umeivunja tu mlango umeingia hivi na kuuliza tuende si wote ama na wakisha tu. Hakuna kitu uncomfortable kama kujua msee ako kwa nyumba yako, unajua?
Okay.
There's nothing more uncomfortable.
Yeah, najua.
Hiyo waga ni in fact kwa ranking ya wagondi, so ile ule mgondi anaingia ndani ya nyumba yako au ndo waga the worst.
Invade your privacy.
Forget about robberies za nje kwa bank ama mtu amekusnatch.
Sema kuja kwa hao.
Ya kwanza waga ni mtu anaingia kwa nyumba yako 'cause amekuinvade ndani, unaona, ameingia uko helpless, alafu worse kama uko na family, unaona, wife yako, watoi, unajua you are at their mercy. That's why kama kuna kitu moja makarao pia wapendagi wagondo kuvunja ndani ya nyumba.
Yeah.
Alafu secondly, wale watu wanaingia kwa dinga wana hijack gari, 'cause hiyo ni also wamekuinvade ndani kabisa. 'Cause once wamefanya hivyo you are still at their mercy.
The mercy, yeah.
Yeah.
You're held hostage, yeah.
So wanafanya chochote.
Yeah, mazee, imagine sijui being tied up.
Ndio unaonaga mobe, ndio unaonaga wale wagondo ingia hata kwa mahao au ingia wanaweza kuharass hapo for even 6 hours. Neighbors hawajui.
Hawajui.
Kuna wale mpaka toxic, wengine ni masadist walikuwaga huko ma Western Kenya. Utawapikia, mnawapikia, wanakula, wanashiba na bado wanawachinja chinja. 'Cause ushamuona hata taka umse.
Yes.
That's why Ian alikuwa anasema hizo weapon waliingia nazo. Bahati siku mtu angekuwa Meadows studio Amke, ni
Yes.
Mm.
nini? Hata wangeshtuka alafu wamdamage, unaona?
Yeah. Mm.
So kwa hiyo ranking watu wana invade ndani, au ndo waga the worst. Hao wengine mtana snatch chain, mtana snatch simu, watu wanakunyonga huko nje, au pia wanaenda na robbery with violence, but wanakufanya wameenda.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini hao ndani ya hao, au ndo wagaswaga tu mwa rank
Yeah, so
Mm.
juu kabisa.
yeah, 'cause vile Robo ulisema hivyo, I think saizi imefika level sasa nimekuwa nikifikiria kama Danny Trejo na nilikuwa hawa machete.
Oh, machete.
Alafu hii machete inafaa kuwa unaipelekaga juu inasharpeniwa jo, inasharpeniwa.
Unataka kujipanga. Yes.
'Cause the first thing utokeaga ni mkono ama vidole jo.
Mm.
So unapita na hizo vidole kwanza before we negotiate with the next nigga. Lakini sasa hiyo time nakunga nikifikiria juu hii mlango ilikuwa ya mbao, nilifikiria I think the weapon zataka jo ni spear jo.
Eh.
Hapo jo nimetoka from the land of Luanda Magere.
Mm.
Ilikuwa ni spear is the strength.
Mhm.
Because I think hiyo kitu vile ulisema nilifikiria juu yake, every man should have a weapon because you never know and
Mm.
Yeah, cause your weapon, si ya ku-attack.
shit happens.
Mm.
There's no way all the time utakuwa umesimama hapo unaenda ku-attack.
Defense.
Ni yako kujidefend
Mm.
Yes.
na kudefend family yako. Mali watu wata invade property yako na privacy yako na nyumba yako. You have all the right anywhere ukienda, you have all the right ya kujidefend, udefend family yako, unaona?
Protect yourself.
Yes.
Mm.
Na pia saa zingine ukisikia neighbor ametokewa, pia uko na right ya kutoka nayo kwenda kusaidia neighbor wako. Kwa utatoka tu.
Ndethe tu hivo.
Kwa watu wa equal wanaweza kuwa armed, unaona?
Mm.
Hizo vitu kwa ni vitu ziko.
Lakini hiyo ni ile ukisha study situation.
Yeah, usikiagi tu ni utoke
Huwezi sikia gunshots alafu ushow up na machete.
na maisha, mtu
Yeah.
Yes.
chekirada unasikia, alafu ndo unapiga reaction.
Chekirada, yes. Mi niko na yangu although sitaitaja. Mm. Time huenda naiangalia for servicing, naangalia kama grease iko.
Eh.
Kama
Mi usikie jo,
if it's still working.
Iko na papers ama ina papers?
Before you shit. Before you shit, yote sikuwa na anything, man. Yeah.
Eh?
I didn't have anything before this.
Eh, eh, eh. Mimi yangu.
That's why I think. Lakini sasa nilifikiria baadaye, nikafikiria juu ya studio.
Mm.
Pa kwa studio kuna kuwaga na ile ka gym nimetry kutengeneza hapa kwa studio. So inakuwaga na hizo nini za gym, hizo chuma sasa.
Mm.
But sasa unajua huwezi, hizo lazima ikuwe ni close contact. So haitaki hiyo.
Mm.
Unataka kitu ya contact ikuwe far kidogo, ama kitu at least the first nigga to find out the first nigga to fuck around and I find out for the rest.
Mm. Who's fucking around?
Unajua? Because pia there is no honor amongst thieves. Unajua raia kwanza ikikaa, yeah!
Yes. Yeah.
Itakuwa sasa ni teke jo.
Yeah.
Yeah.
Ama utumie ile tactic yenye unajua nilikuwa nimechanuaga mwafu tactic fulani. Have a lot of weapons. That's to fuck with them. Kama ule mbuda nilikuwa na kushow ex veteran. Leave the door open. Wakifika unawatupia tu ma weapons.
Weapon. Yeah.
Anawambia nataka mwingie kama jipanga to make it fair.
Eh.
And then unaongea tu huko kwa darkness. But yeah, you should pack some stuff in the house for in case of a rainy day.
Mm. Yes.
I'm thinking hockey stick, baseball bat,
Mm.
Mm.
alafu baseball bat yangu tusha decide na Lamont tutaiweka tumsumari.
Mm.
Unajua ile huwaga na msumari,
Eh.
Yeah.
Mm.
tutaweka msumari kwa edge
Mm.
Mm.
huko hivyo. So Lamont ashasema si na yeye tutatafuta hiyo.
Yeah.
Hizo za Zack ni post-apocalyptic weapons, eh?
Also, it's si unasema Zack
Yes, na hiyo ni shemo nani?
Hiyo ukiweka msee
zinaweza kuwa
Yeah.
hapa kwa hii kitu, kuisha.
Mm.
Mm.
Yeah, haufai hata kupiga mara mbili, ni once.
Na wengine watamwacha.
Oh.
Yeah,
Ja, wengine watamwacha
Yeah.
'cause
because he can't limp to the
to the getaway.
Eh. Haezi limp jo. Hapo ndio unapata gara yako, nipelekeni hospitali nitakufa.
Yeah.
Uko sasa hata ukikufa.
Yeah. So now it's trying to figure out where people buy baseball bats, because I know kuna mahali Kenya hizo baiwa.
Pia inafaa kuwa ni weapons. Mm.
Nakumbuka Nairobi Primary walianzishanga kucheza baseball, eh?
Si nini?
Mm.
Yeah, so that means they are sports house.
Zinapatikana pale nini? Yes, sports society.
Nairobi Sports House.
Yeah, shida tu ni bei sasa.
Mm. Maneno ya hockey stick uliza watu wa Jamhuri.
I think hiyo time ni ile
Yeah, hockey sticks pia.
But mtu anafaa kuwa nayo because you never know, man.
Kuna Amari.
Yeah.
Eh.
Those dudes. Alafu hizo I think another thing pia mtu anafaa kuwa nayo, na nishaifikiriaga juu ya kuwa nayo, But China wanakuwaga na hizi very high lumen torches.
Mm.
Like 1,000 lumens.
Oh, ile well, yeah.
Najua nikikutandika na hiyo, I think ni 100,000 lumens.
Kwa macho. Mm.
Nikikuchapa nayo kwa macho itakuchukua time kabla uone, na mi nitakuwa
Recover.
Mm.
nakuona clear. So ile time your optical nerves bado zina
Mm.
Mm.
na zita adjust to 100,000 lumens.
Yeah.
Hiyo time imetosha the rest waone the light.
Si
Mwizi anaogopa light.
sinisha.
Mm.
Alafu raya ya kwanza itakuwa imefreeze.
Mm.
So raya ya kwanza una make sure konde za attack from far uiumize, ndio ikwambia who sent you.
Mm.
Unajua, 'cause lazima ujue who sent you.
Mm. Who sent you?
'Cause I think mi kitu moja ile ina fuck na mind yangu ni hiyo part ya who sent you, like
Usent, yeah. Mm.
Mm.
nani alisend hizi raya.
Mm.
Mm.
Yeah, but apart from that, ni time unaenda online alafu unapata umbwa fulani inasema ati ni kiki. Unashindwa. Kuna kitu fulani ilikuwa like,
Eh,
Oh.
how can that CCTV be 16 seconds?
mm.
Yeah? They're lying, nothing was robbed.
Mm.
That was the worst, and
Kwenda huko umbwa.
Mm.
then pia
Victim blaming bana.
victim blaming as like the thing is, yes, kwa any crime inside job huwa.
Yeah. Yeah.
Mm.
Mm.
So hizo tunajua hata sisi bado tunajiangalia, unajua bado hii sijakusoma vizuri, but bado tunajiangalia si
Yes. Mm.
Mm.
wenyewe kwa wenyewe.
Ati, ati hujaniona vizuri.
But to go to the comment section and see my name being dragged through the mud, nisikia
Yeah, ile Zak ilikuwa
Lakini
uchungu maze, 'cause kuna msee fulani amekam hapo hivyo na comment, anaambia watu wamekuibia ni wale wasomekaa nao hapo.
How did you Mm.
Eti sikiza, eti sikiza, eti Robo, Ian and the guy who just happened to have traveled.
Kikulacho.
Maze, ilo kitu iliniuma 'cause mi ndio nilitravel, so huyu msee ananiongelelea directly yani.
Yeah.
Lakini in all honesty, mali mob ikimangwa
Yes.
Yeah, inakuwaga inside.
inside job, but so unajua pia levels uende ziki
Mm.
Ziki.
unaona kama hata hao ikirobiwa keja tu mtu questioniwa, wagani demo wa job,
Mm.
Yes.
Mm.
wajue kama maybe yeye ndo anaweza kwali, cause makarau kujua mtu aliingiaje na
Mm.
Aliingiaje?
alijua nini na nini iko hapo. Na kama hii yetu ni okay, saa zingine tuna shoot videos watu wanaona, but mtu atatokaje somewhere
Inje.
Yes.
akuja ajue wale
The exact
Mm.
ma nini masoja wote watenda sala, akuja ajue hizi gate zote,
Mm. Mm. Mm.
Ni nyumba gani?
apenye afungue hii naingie.
No, ajue at a breaking, and there's a lot of noise. At a breaking and no one will answer.
Yes.
Yes. So, yeah.
So my inside job, unaona hata banki ikirobiwa hizo nini robbery, watu wa kwanza questioniwa tena sana ni employees.
Yes. Mm.
So ni kitu normal, ni normal.
Ni normal, eh. Ni vile saa yani ali make so specific yani mpaka
Then una eliminate.
Mm. So pia
nikafeel ako na kitu against me ama what is going on.
But we Zack pia wewe.
Zack pia statement yako tunaidai.
Hey, Zack statement yako pia.
Yeah.
By the way,
Where were you, eh?
By tomorrow morning.
where was I?
Ina nyuki hii.
Yeah. Yeah.
Hey.
Was it?
You left us with killer bees.
Hapo unajua hata hatujaona hata foto moja akiwa na nyuki.
By the way, niko na zile niko nazo, nimekuwa
Hakuna hata foto.
Mm.
nikijaribu kufikiria vile nitazipost, but
Mm.
Bro, lazima tuone evidence.
zitaleta shida mahali zingine, so it's a balancing act.
Na unaona?
Okay.
Yeah, it's a balancing act.
Yeah. So kuna ninja iko zina assume ni kiki jo.
Mm.
Zinaamua ni hiyo mpaka unashindwa sasa utaduaje kiki ya equipment imeenda.
Yep.
Mm.
Imeenda.
Unajua at least kiki inafaa kuwa they tried to break in but I stopped them.
Yeah.
That would make sense because you're still working.
Mm.
Alafu jieke kabandage, I
Ujieke kabanda hapo,
Eka bandage, yeah.
fought them, si ndio?
utoke hapo.
Yeah, but ile sasa equipment imeenda, mko hapo hamja work for a whole week. Why? Kwa sababu natafuta kiki according to some
Kiki, hiyo kiki haiwezi
Mm.
stupid, yeah, according to some stupid nini.
saidia. Kiki ingekuwa nikaa hapo mwafu anatuambia vile amekarate chop 100 niggas, ile design ya Fat Joe,
Yeah.
Yeah.
hakuja, I'm telling you, 100 niggas came to the
But hiyo kitu pia ilifanya nikaanza kufikiria vile tu Robo amesema you need any weapon, and during that time una need like anything, even pepper spray would work.
Pepper spray.
Najua hivyo.
Mm.
Like kuna vitu zuchukaga for granted.
Kuna mse nimeona saizi TikTok anauza tasers, very high voltage tasers.
Unajua hata Mwafa akiniambia mara ya kwanza, hata sikuwa jua hiyo kuvunja. Mpaka nilikuwa fikiria maybe walikaa wakapuliza. So just like kuna hiyo trend ya kutumia
Kuna hiyo trend, eh.
Nimekuwa nikisikia hiyo.
ile pumzi ya shetani.
Mm.
Pumzi ya shetani hata mtu anaweza kama tu spray hapa vile tuko sai kidogo.
Mm.
Kidogo.
Afuati nasikia not control.
Tutakeio hapa. Either tutakeio kama ni mob Ama kan kidogo tutakuwa hapa tu.
Zombies, eh?
Wakuja tuambie ni aje masimu, hebu tumeni M-Pesa na tutafanya everything wanataka. Intoga jina yake kama ni Scopolamine. Hiyo kitu ni aka pumzi ya shetani, hiyo kitu ni noma. Wanachukuaga kidogo hivi.
Kunasikia hapa Kenya, nasikia inatumika na Wahindi mostly kwanza, eh?
Brother,
Ati hao mategi Wahindi wanaitumia.
hiyo kitu inakuweka ina stupor, eh?
Yeah.
Unaweza tembea na mtu,
They are Indian thugs these days.
Yeah.
Ni economy ni mbaya.
mtu anaweza kuwekea, mtu anaweza kuwekea
Yeah, ni kubaya.
Huh?
hapa, atembee na wewe mpaka tao mkipiga story, muingie kwa ATM na watu wanaona, na utoe do na umpatie na aende.
Yeah.
So watu wengi husemaga ati watu wanatumia dumba, sijui juju. Hakuna ni drugs. Madrezi inafanyaga kazi.
Me, there's a cousin of mine ali nini alifanyiwa whatever, palipuliziwa ama however they administer it akiwa side za Loita. So by the time anaanza kushout, washamalizana naye, ako somewhere in Tom Mboya. So by the time you are regaining consciousness, uko like it's like inakatazanga kukataa kuresist. You're just submissive to everything.
Yeah.
Kwamba "Eh, ni aje
Does it have an antidote? Because how do they how
atiweka nitufungulie hii."
Ni time tu ndio Oh, au wenyewe.
I think it wears off.
Wao wenyewe?
Oh, I don't know.
Ni time, na amount. So kuna ile utaekewa, that's why kuna ingine unaweza ekewa ukeio.
So
Mpaka unaweza ona hata mtu wanze, wow, mwizi, unajua una shout, but kuna kitu unafanya.
'Cause kuna hizi wanasema like ukicome into contact nayo na wao wako nayo, meaning they don't get into lazima kukuwe na antidote.
Yes.
'Cause pia wao wana come into contact, hata wakispray hapa, ye pia kuna vile itamwingia kiasi.
But yeye ni mjanja, si ana spray but yeye hayuko. Unaona kama ile kuna ingine inakuwa powder kwa handkerchief. Hiyo sana sana waga kwa watu wa kutravel kwa mabasi. Ataitoa, alafu unajua sana sana mtu toa handkerchief sijui afanye fanye nini. Anzaitoa tu pande yako. Ye bora imchapi yeye na kuchapa wewe.
'Cause siku hizi mi kutravel
Ile ingine waga ni hizi perfume watu uziwa uziwa. Ati perfume nusu ukipiga hivi. Ingine tu anakupulizia, waga ni kupuliziwa kidogo tu. Wana tactics zao za kupulizia wewe bila yeye
Wewe kuwa
Kuwa
kumwendea.
affected, eh.
affected, yes.
Anakuchapia, you become their slaves.
Yeah.
Hata unaweza scream yako yote. Wewe unaona una scream, unaona watu wanapita, but uko under spell ya huyo
Kumbe
Ni
jamaa.
Yeah.
ile scream ya ndoto.
Ya ile ya ndoto. Yeah.
Yeah.
Yes.
But I think tukimalizia, I think kitu moja tunaweza, hatuta go into details, but this past week imekuwa very adventurous week jo. Tumetembea hii Nairobi jo. On the road to recovery. Have we recovered? No. Have we fully solved the case? No. Are we trying to maybe get somewhere? Yes. Najua we are not, but imekuwa a week of adventure jo. Mi nakumbuka tumejipata na Zack tuko area fulani jo, tunashindwa huku ni wapi, na Roboni ametufikisha hiyo area jo. Shindo hii ni area gani jo? Hii ni pipeline ama ni pipeline na fedha?
Hii area gani?
Difference waga nini?
Pipeline iko hii side ingine ya road.
Ya road.
Alafu fedha ni hii side ingine.
Fedha ni side ingine.
Yeah, kuna nikicheki hizo makeja niko hizi ni zile keja za pipeline zile naonaga jo.
Wameng'ethia tu.
That place is a whole other story jo. And ile story mpaka unashinda kwa hii city in 2100 itakuwa ikikaaje? Nacheki. So kulikuwa na hiyo. Alafu kitu moja funny ni naenda kushout out nini, but kuna maybe zako ulisahau, but mimi sikuisahau jo. Zile chapati rolls za Quickmart jo. Mzee, mkiwa on the stakeout lazima mfanye chapati rolls.
Oh. Tukule. Tukula chapati rolls zingine.
Yeah. So kuna chapati rolls.
First time.
Alafu but one of the funniest things nilicheki ni tushaenda stakeout and I think any detail tuzapatia wase. So tumeenda stakeout alafu raha zishaanza iko nene, iko nene. Ikabidi Robo na zako anze acting. Hizi raha zikaanza kuact, ati tunafanya ni content. Nakumbuka?
Zack jo alifanya kayo ikabidi we Robo ndo unakamsanii, eh. Ndio dunga ngepa. Kabidi tu hapo nimetoa marhymes zingine hapo.
So that was a good one. Alafu sasa fast forward to Robo, I think this is safe to say Friday night. Friday night sasa tulikuwa tunafaa kwenda stakeout mimi, Zack na Robo, but ilikuwa inafaa ku happen 1 am. Kukaanza kunyesha I think around 12 ama 11. Mi kajua hii kitu happen. Wacha jua at 2 am jo. Ile inaitwa Robo iko nene, tuende jo. Nikaona hakuna haja ya kuita Zack. So tumeshika Mombasa, kuna nyesha.
Tukafika mpaka hizo maside za bado za fedha huko. Like it's been a lesson in resilience. Najua kuna stories, details tutapatia wase baadaye, but it's been a very interesting week. Unajua, it's like, was it a painful one?
Yeah.
But painful, but with so many lessons and so many insights, and one day tuta break it down raya when it's safe to give all the stories, sindio?
True, true. Yeah, but kitu imekuwa visible 'cause mafans wengi watu one call.
Because right now
Kwanza hiyo time nilikwambia nikiwa huko ile hiyo Saturday nikapatana na boy fulani hapo Kenya Meat, hapo Landhies Road.
Yeah.
Jamaa kaniambia, "Jo wewe, juu nilikuwa niende nisonge ndiye atoke mi niingize dingi." Kaambia, "Ni aje? Wacha nikusongeshe gari, lakini si wewe ndo robo?" Nikashindwa tena, ambia Mwafu jo amenikosea sana. Nikashindwa Mwafu amecheza noma gani. Ndio jamaa anaambia, jo Mwafu amfanya madhangu ametoka kwa TV, siku hizi madhangu yuko online sana. Alafu nashindwa rada ni gani. Jamaa wacha kwanza nitafute jina yake nimpigie tu. Jamaa ananiambiaje ati madhake sana sana si alikuwa anaona nini news. Madhake boy mwenyewe anaitwa Tevin. So but madhake since agundue kuna kitu inaitwa Iko Nini, madhake ameswitch asubuhi, hiyo ndo news source yake ya news. Kila kitu ni hapo.
Oh. Oh.
Nikabaki tu awe jamaa ni make day yangu, nilikuwa na chekangu yote.
Yeah.
But mi nataka kuambia majamaa walimanga hapa. Jo, kama mlitupwa, kama mkadanganywa na mtu, kama kuna mtu aliwaambia ni aje, mangeni wale watu ndo muwafinye. Kama una grudge na any one of us hapo unajaribu kutufinya, kama unasikia wivu, fitina imekujaa, kama pia ni normal thuggery wetu mamwachu ukuje upa je, umeumiza watu.
Yeah.
Mwafi wiki amechinja, na hii kitu nimeambiwa sana, Mwafi amekata weight. Mwafi alikuwa sad state.
The easiest way to
Hizo video tutaziangalia, tutazipiga analysis, utaona. Hata jana nilikuwa nimefurahi. Jana nani alisuggest tukakule lunch. So kumbuka kusema juu ndo jamaa mange mange kitu. At least mwili jamaa amechinja. Na big up pia for mama wa
Kasema tupitie
Yeah.
kwake amemhold.
tie place fulani.
Oh.
Mimi wiki mzima hata sijapiga zoezi yoyote, tumekuwa hivyo, but hao majamaa mimi naweza waaje kama wanaweza kuja watu wapige, si namba iko pale mwa.
Mm. Yeah, tumekuwa na onti, man. Yes.
Angalia mpaka tulikuwa na issue ya Ian. Si tunang'ang'ana buda Ian tupate ganji,
Mazee.
Yeah.
Yeah.
mabrother mnakaa mnatumangia.
Mkuja kumanga.
Instead of hata mkuja hapa mseme tuko na hii, sisi ni kina Robin Hood, tumemanga huko, chukueni mpate buda Ian. Nyi mnakaa mnatumangia.
Natumanga.
Tunang'ang'ana na issue ya buda yetu, ya bro yetu hapa. Kama ikiweza, kama mnaweza zirudisha, dungeni hiyo namba ya Mwafu ama tila Ian niko hapo, mi ndazikujia.
Ama mseme tu ni anonymous tip.
Yes.
Anonymous tip.
Anonymous tip, yeah.
Enda pale supermarket, ziaingiwa chini kama luggage.
Anonymous tip.
Ingieni, pigeni simu, mwambie kuja uchukue tag hapa, tutakam tutazichukua, tutaimaliza hii. Tuambieni, talk to us.
Yes.
Talk to us.
Even if you know, even yes.
Na tunajua maybe wana watch hii episode.
Maybe wana watch.
Or maybe you know them.
That's one wako na watch kujua.
Or maybe una watch, uangalia, and maybe you know them.
Kama umeona zile video zina circulate ukiweza kumake hizo sura. Kuna msee fulani hapo anatembea like he has a carrot up his ass. Kuna mwingine alikuwa huko kwa mlango anakaa dhudhuist.
Yeah.
Alafu kuna mwingine
Na huyu mwingine alikuwa na kisu.
alikuwa na kisu.
Yes.
Huyo sasa sijui alikuwa anatakaje.
Mkitaka tu anonymize, we will anonymize it. But cheza kaa we tushtue mi anywhere, hata mkisema iko cause tume, unajua Mwafu jo hii kitu iko maboi wangu wa Githare wako rada. Nimepigiwa simu na maboi wa nini Mbotela wako rada, Gedho wako rada, mpaka Thika. So ile ringi kila mtu yuko rada anatafuta hao watu kwa hizo video.
Yes.
But kabla mtu awa identify, si jamaa tu mkam tu tuambie jamaa tulikosea, watu kosea.
'Cause mtapatikana.
Yes.
Kamuni mtuambie jamaa tulikosea. Hata mkitaka tunaweza eka the next spot tukae na nyinyi hapo. Hatuta brother tumechukua mpaka Mandenga tukarudisha.
Yeah.
Unaona? So tutaongea as na tuwapige ka reform.
Yeah, but in the meantime, skizeni in a circle. Bad boy, bad boy.
But
What you
What you gonna
gonna
gonna do?
do?
do.
What you gonna do when they
What you gonna do when they come
Come
come for
for
for you.
you? Yeah, because I think one of the things pia I think to learn during each time ni commit crime in the 21st century without leaving a footprint is so hard.
you, bad boy?
And I think that's the only thing tunaenda kumalizia nayo.
Mm.
Just know it's so hard, and at the end of the day I don't think it's worth it.
Mm. Yeah.
Yeah. Najua you'll have luck, but your luck will run out. That's number one. Number two, next time uzafikiria tuko hivi, kumbe ira inaitwa Robo na inakuwaga na machete imelala kwa studio jo.
Wacha kuongea hiyo, cheza chini.
Mm.
Unajua kwa saizi hizi stori za kukaa hapa ndethe zimeisha.
Zimeisha.
Umecheki nani inaitwa akina zako na bonga juu ya kuseti zile mamsumari za medieval times.
Yeah.
Sa alafu hakuna mse ukitengeneza msumari za tegi hautakuwa unajua unaweza pata tetanus hapo. Hautakuwa worried.
Itakuwa hapo na rust. In fact hiyo ndio nini, hiyo ndio
Ile iko na rust ndio iko hii. If he survives the attack, he would survive the infection.
Unacheka kwanza Mwafa amesema yeye Luoland atachukua ile
Luanda Magere.
The spear.
Luanda, alafu Ian usikie anapenda Shaka Zulu.
Na huu msee
Yake ni Asegai ile fupi.
sikiza, Mof waga memory yake waga mbaya, but kuna zingine anafaa kukumbuka.
Yeah.
Hii story yako ya hiyo light ya 1000 lumens na spear ulisikianga wapi? Kwa pod.
Yeah.
Sikizenge zile episode za kitambo, granumbuyu wangu alikuwa anatumiaga torch.
Oh. Yes. Ule una torch alafu una
Anamulika msee alafu anazima usiku.
Oh.
yeah.
Akienda huo usiku anaenda na torch na bakora.
So unajua shida Mwafa.
So anamulika pap alafu anazima. Msee ana confused.
Hiyo Mofa shaitaja, but hakuwa anataja for hapa.
Yeah.
Ulikuwa unasema boda. Boda ocha kwenu mna boda.
Oh, na
Yeah.
Kuna cattle, a lot of cattle.
ile area cattle rustling.
Cattle rustling, yes.
Yes.
So ulikuwa unasema hizo hata nikienda China nitakam.
'Cause kama hiyo ya nini unasema hii ya Grand Budako ni torch ya kawaida.
1,000. Kawaida.
So mimi nafikiria juu ya, which is a very good idea of course. Mi sana nafikiria juu ya 100,000 lumens inakutandikaga macho ni kama unakuwa blind.
Pap.
Hata msee izime hautajua imezimwa.
Kuparara.
Utakuwa pale yani ni hiyo time raia inaweza kuaktia. Alafu ile nisema ama tegi, moja tegi ya kwanza akimulikwa, mulika mwizi. Wale wengine watahepa. Najua hatataka nini ama nini. But still nakumbuka kuna time nilikuwa naambia raia because like, ati kwa nini unasema nini? Hii saizi nasema hii corridor ikikame to podcast studios in Kenya, this is one of the most secure. And it is Strait of Hormuz.
The Strait of Hormuz.
Ukiingia the Strait of Hormuz, no survive after all that shit. Good luck, man.
Ngoja mwafu, so nasema Strait of Hormuz wajua kuna side moja ni US, lazima mstopiwe. Hii side ingine ni Iran, lazima mstopiwe.
Yes.
So ni hizi mlango mbili.
Sisi sana ni Iran.
Si, hii side
Ni Iran. Ni kaende kaende.
Sasa ni yeah.
Kaende kaende.
Kaende kaende.
Yeah.
But hizo raya mjue like sasa you live the rest of your life looking over your shoulders. Because niliambia hizi raya like I'm so fucking petty. It's not over. Yeah. Ikikuwa ni 2028 utakuwa koko ilikuwa ni wewe like
Ngoja hata kabla kuna boy wangu anaitwa Omar Hassan. Aliambia Robo ni aje, yuko TZ. Kaambia Robo ni aje, wetu matufea nikamna babu tucheze kaa sisi. Mganga kutoka Tanga.
Wase wakuja warudi, wazirudishe wao wenyewe.
Aliniambia hatulipi chochote, si tulipe tu fare, alafu tuwatafutie mahali pa kulala, atakuja afanye magic yake. Ananiambia huyu jamaa atarudi nizo kamera kama ana shoot kwa njia.
Yeah.
Akisema iko nini, iko, nikamwambia bro, si hatuamini juu juu.
Hizi ni kamera za iko ne. Okay. But yeah, hiyo sasa ilikuwa like the ATR after the robbery episode. Alafu I think after that sasa tuna go back to normal programming, si ndio?
Normal programming, yeah.
Yeah.
Yeah, and a big shout out to kila mtu ali reach out, kila mtu ali
Ali reach out
True, true.
support.
to our fans, yes, of course.
And yeah, man, we appreciate. And the lesson to be learned from this is number one, shit happens, so make sure you take care of nini.
Mm.
Number two, they don't pia ikikam to CCTV, they don't care about CCTV.
Mm.
Nimeona wase wengi wameshare CCTV zikibrekiwa. So the first thing ni secure the place. The second ni CCTV. The third ni a very by, hii ya kwanza kusecure ni locks plus alarm, si ndio?
Mm.
Second ni CCTV for evidence. Third ni choose your weapon.
Mm.
Na cheki ndio raia hata ikisurvive kitoka hapo inatoka at least ikilimp ama inatoka ikiwa na kitu fulani ile atakumbuka nayo.
Yeah.
Like raia hata ikiokoka iko unajua ilikuwa mnamo wa nilienda nikashangaa, nacheki hapo ndo nikapata kuwa Yesu Kristo ni Bwana, nacheki.
Mm. Mm. Yeah.
So kunafaa kuwa na hizo. So those are all the steps, but the main thing is shit happens, man.
Yeah.
Najua don't take shit for granted, and you're not as safe as you think you are, si ndio?
Yes.
Yeah, so imekuwa the ATR episode. So kama kawaida vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend.
You
Tukimalizia tukisema eko nene.
Eko
iko
Iko
nene.
nene.
nene.